Tukizamia sasa siasa, ni kwamba viongozi wa kisiasa kutoka magharibi mwa Kenya wamekariri wito wa umoja wa kisiasa kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto kwa muhula wake wa pili, huku wakiwataka jamii ya Waluhya kuweka kura zao kwa kapu moja mwaka 2027 na kujiandaa kutoa mgombea wa urais mwaka 2032. Wakizungumza katika hafla tofauti, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula, Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa na Katibu Mkuu wa COTU Francis Atwoli wamesema njia bora ya kulinda urithi wa kisiasa wa Raila Odinga ni kuendelea kuwa sehemu ya serikali jumuishi, yani broad-based government, iliyosaidia kuunda. Violet Auma anaripoti zaidi.
Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula, Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa pamoja na wabunge kadhaa wa kaunti ya Kakamega waliungana na waumini wa kanisa la Friends Quakers Amalemba mjini Kakamega katika ibada ya Jumapili. Viongozi hao walitumia jukwaa hilo kuhimiza jamii ya Waluhya kuunga mkono Rais William Ruto katika azma yake ya kutetea kiti chake mwaka 2027, wakisema umoja wa kisiasa utaimarisha nguvu ya eneo hilo katika maamuzi ya kitaifa na kuweka msingi wa kutoa mgombea wa urais mwaka 2032.
Tuwe katika mrengo wa two term, kwa sababu this is the surest bet and surest way of us getting there. Hata mtoto ya Mlembe pia anaweza kupata nafasi ya kuongoza nchi yetu.
Safari ya kesho tunaanza kupanga leo, na safari yetu ya kesho ni 2032, ili tuonyeshe ya kwamba sisi kama Western Region tumepatia William Ruto 4 million strong. Lazima vijana wetu washike kura.
Kauli hizo ziliungwa mkono na baadhi ya wabunge waliohudhuria ibada hiyo.
Tuko na competition within us ya kutafuta hii, kutafuta hii, lakini sisi kama region we must be in government.
We must graduate and say tumekuwa na hii speaker, tumekuwa na huyu makamu wa rais, hata Mudi alikuwa. Now we want to target ile kiti ya kwanza hapo juu.
Kondoo akirudi nyuma haimaanishi ameogopa, bali anajipanga jinsi atavyokabiliana na wewe.
Akizungumza katika hafla tofauti, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli alisisitiza ujumbe huo, akiwaeleza kuwa njia ya pekee ya kuendeleza urithi wa kisiasa wa Raila Odinga ni kuendelea kushirikiana na serikali jumuishi aliyoisaidia kuunda kabla ya kifo chake.
Kama sisi watu wa Nyanza hatutafuata legacy ya Raila vile alivyotuacha, tutapotea. Inji hii iko fisi, sinangojea mpotee, sichukue nchi fisi. Zingine ziko kila pahali, zingine ziko wapi, huwezi jua. Wakati wengine wako kwa viti, ndio serikali iko mzuri.
Viongozi hao pia walimkosoa kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, wakimshutumu kutafuta uungwaji mkono wa kisiasa katika eneo la magharibi mwa Kenya, ilhali kwa madai yao hakulitetea wala kuliunga mkono alipokuwa serikalini.
Mtu mwenye juzi juzi alikuwa anatupagua kwa sababu ya shares, sasa anakuja hapa kuwatolea hadithi ya Abunuwasi kwamba mumfuate. Nyinyi watu wetu lazima mkae chonjo, mkae macho.
A leader takes people where they want to go. But a good leader takes people where they don't want to go, but where they are supposed to be.
Violet Auma, KTN.
Taarifa hiyo yake Violet Auma inatufikisha mwisho wa awamu yetu ya kwanza ya KTN Leo Weekend. Tuna mengi, usiende mbali, manake tukirejea tuna taarifa zaidi.